Wapiga mbio, bali ni waaminifu washindao kwa neno. Wenye nguvu hawashindi wala wapiga mbio, bali ni waaminifu washindao kwa neno. Ndiye mshindi siku zote, mfalme wa ajabu, majeshi anayoongoza yaimba utukufu. Yeye ni Bwana mkombozi, Mwokozi, mfalme wetu, wao nyota zing'aazo milele juu mbinguni. Wenye nguvu hawashindi wala wapiga mbio, bali ni waaminifu washindao kwa neno. Wenye nguvu hawashindi wala wapiga mbio, bali ni waaminifu washindao kwa neno. Ndiye mshindi siku zote, Yesu mfalme wa wote. Enzi falme zitatoweka, ngome zitaangushwa, lakini majeshi yako yatadumu milele. Watapumzika mbinguni, vita vikisha koma. Wenye nguvu hawashindi wala wapiga mbio, bali ni waaminifu washindao kwa neno. Wenye nguvu hawashindi wala wapiga mbio, bali ni waaminifu washindao kwa neno.
Na Mungu awabariki Ubungo Hill kwa huduma nzuri ya uimbaji. Na kama ndio unaungana nasi katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, ni kukumbushe tu katika kipindi cha leo tuko nao Ubungo Hill wakitubariki. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji, tutakwenda kusikiliza historia fupi ya kwaya hii ya Ubungo Hill. Na ninafikiri unalo swali kama ninalojiuliza mimi hapa ya kwamba kwaya hii nzuri inayoimba kwa uzuri namna hii ilianzishwa mwaka gani? Tutasikiliza kutoka kwa kwaya.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa majina naitwa Jackson Manase Mkumbo, ni kama katibu wa kwaya hii ya Ubungo Hill SDA Choir. Kama katibu wa kwaya wa sasa, sikuwa katibu wa kwaya wakati kwaya inaanzishwa, lakini kwa taasisi imara lazima itunze rekodi zake ama kumbukumbu zake. Kwa Neema zake Mwenyezi Mungu, kwaya yetu ilianzishwa mnamo mwaka 1989 pale katika eneo la Ubungo ikiwa kama kundi la kanisa la Magomeni. Lakini kwaya hii iliyoanzishwa huo mwaka 1989 ilianzishwa ikiwa na jumla ya wanakwaya 20 pekee chini ya mwalimu aliyekuwa akiitwa Ibrahim Frank.
Asante sana katibu wa kwaya ya Ubungo Hill, umetujibu vyema kabisa. Mungu aweze kukubariki. Kumbe hii ni kwaya kongwe, miongoni mwa kwaya kongwe kabisa za kanisa la Waadventista wa Sabato hapa nchini Tanzania. Mwaka 1989 ndipo ikaanzishwa. Lakini ninatamani nijue wimbo wa kwanza kabisa wakati kwaya hii inaanzishwa, na natamani mtakapotuambia mimi na msikilizaji, basi baada ya kujibu swali hilo mtatupatia kwa ufupi kabisa wimbo wenu wa kwanza katika kwaya ya Ubungo Hill.
Asante sana mtangazaji. Mbali na nyimbo nyingi ambazo zilikuwa za mwanzo mwanzo kufundishwa, lakini wimbo ambao ulikuwa wa mwanzo kabisa kuanza kufundishwa pale katika kwaya hii ulikuwa ni ule wa Mungu huona videge. Lakini kwa kwenda mbele zaidi, wimbo ambao pia ulikuwa umefundishwa wa kwanza kabisa katika kwaya hii ni ule wimbo wa Tuna Makao Mbinguni, na ndiyo tutakaoenda kuimba hapa leo.
Tunawashukuru sana kwa Ubungo Hill kwa ajili ya wimbo huo mzuri. Ninaamini wakati wimbo huu ukiwa unatungwa, huenda hapa wengine walikuwa hawajazaliwa, lakini bado wana hazina ya wimbo huu mzuri. Basi watakwenda kutujibia swali lingine ambalo linaulizia kuhusiana na changamoto za awali ambazo walikutana nazo kipindi ambapo wanaanza kwaya hii wakiwa kama kundi. Ni changamoto gani ambazo walikumbana nazo kipindi hicho?
Asante sana mtangazaji. Kama nilivyoongea awali, kwaya yetu ilianzishwa mwaka 89 ikiwa na waimbaji takriban 20. Miongoni mwa changamoto zilizokuwa zikikuta kwaya yetu kwa muda huo ilikuwa ni kwanza wingi wa waimbaji. Asilimia kubwa ya waimbaji walikuwa ni wana wa kike ama wanawake. Sasa kwaya yetu hii iliyokuwa imeanzishwa mwaka huo, mwaka 89, na waimbaji hao 20, takriban asilimia 75 walikuwa ni wanawake. Lakini hata hao wanawake hawakuwa wale wakubwa tu, walikuwa pia ni watoto. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto zilizokuwa zinakabili kwaya yetu ni kuwa na jinsia ya kike kwa asilimia kubwa, lakini na waimbaji wengine walikuwa ni wenye umri mdogo. Hivyo basi kupelekea kwaya hii kupata ugumu wa kufundisha zile basics za kiuimbaji, ikiwa ilazimika mwalimu kuanza kufundisha kama anafundisha juniors, wale watoto wadogo, namna ya kuimba ni tofauti na unapokuwa ukifundisha wanakwaya ambao ni wakubwa kama tulivyo sasa. So miongoni mwa changamoto zilizokuwa zikitukabili ni wingi wa wanakwaya walikuwa wana umri mdogo, lakini vile vile walikuwa ni wanawake kwa wingi, na hiyo ilikuwa ikipelekea taabu au shida kwa mwalimu kuimpeach zile knowledge za uimbaji kwa wanafunzi, na hatimaye kupelekea kuanza kufundisha kuanzia kama unafundisha watoto, kama unafundisha kwaya watoto vile, ikawa ni kidogo kidogo katika ukuaji wa namna hiyo. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa changamoto hasa zilizokuwa zikipata kwa yetu katika kipindi hicho, mbali na nyingine nyingi, lakini hizi ndizo kubwa au kuu ambazo tulikuwa zikikumba sana kwaya yetu.
Na msikilizaji na mtazamaji amekwisha kutambua changamoto ambazo mlikutana nazo. Mnaweza mkatueleza kwa ufupi ni namna gani ambavyo mlipambana ama kushughulikia changamoto hizi ambazo zilikuwa zinawakabili?
Asante pia kama katibu wa kwaya wa sasa, sikuwepo kipindi hicho, na kama nilivyotangulia kusema kipindi cha miaka 89 90 sijakuwepo kiukweli, lakini kama taasisi imara lazima itunze kumbukumbu zake, na ndio maana kumbukumbu bado tunazo mpaka sasa. Namna kubwa ambayo ilitumika kutatua changamoto hizi kipindi hicho, ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kuhamasisha waimbaji wengine especially wakubwa wakubwa hata na wanaume pia kujiunga kwenye kwaya. Ndio ilikuwa hamasa. Yaani cha kwanza ilifanyika hamasa kuhakikisha wanakwaya wengine wenye umri mkubwa na jinsia tofauti tofauti wanajiunga katika kwaya. Lakini nyingine ilitumika mbinu mbadala ya kutafuta walimu wengine zaidi kutoka kwenye makanisa mengine. Yaani tulikuwa tunafanya friendship katika kuazimana walimu kutoka kanisa moja na kanisa jingine waliokuwa wakija kanisani kwetu, I mean kusaidia kwa yetu katika mazoezi na kufundisha sasa watu wengi kuweza kuwa waimbaji wazuri. Na unajua kama taasisi inapokuwa na walimu wazuri na walimu wengi wageni, ina motivate au inachangia kwa kiasi kikubwa watu wengine kujiunga, kuona kwamba kumbe hapa kuna jambo serious linafanyika, na watu wakazidi kusogea. Lakini jingine ilikuwa ni katika utokaji, kwenda unapozoea, saikolojia ya mwanadamu imejengwa, unapozoea kufanya kitu sehemu moja unakinai. Nyingine mbinu ambayo ilitumika kuhakikisha kutatua changamoto hii ilikuwa ni kuitoa kwaya na kuipeleka katika kujifunza na wengine na kwaya zingine. Kwa mfano tulikuwa tukitoka pale kwetu tukienda kujifunza labda na kanisa la Magomeni ambao nilikuwa kanisa mama, lakini pia kanisa la Mwenge na kadhalika na makanisa mengine, ili tu kuongeza chachu ya waimbaji wengine kuendelea kujiunga na kuboresha uimbaji wa kwaya ya Ubungo kama mnavyoiona mpaka sasa leo ilipofikia.
Na mtazamaji wa Chaguo Kweli TV pamoja na SOS Church Media, ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, na moja kwa moja tuko live kupitia channel hizo kutokea hapa Misufini mkoani Morogoro katika jimbo hili la Mashariki mwa Tanzania. Na ndivyo ambavyo tunaendelea na kwaya iliyoko mbele yako, ni kwaya ya Ubungo Hill, tukiwa wanatujuza machache kuhusiana na kwaya yao ili tuweze kuwajua kwa uzuri, na tumeshagundua kwamba ni kwaya kongwe ambayo ilikuwepo enzi hizo, na kuzingatia hilo tukaona kwamba leo tukujuze ni nini ambacho wanafanya na nini ambacho wanatekeleza katika utume.
Kitu ambacho tunatamani kutambua mimi na msikilizaji popote ama mtazamaji popote pale ulipo, ni lini mlipata mwaliko wa kwanza kualikwa katika maeneo mbalimbali, aidha katika effort ama katika makambi na mikutano mbalimbali?
Asante sana. Kama tunavyoendelea katika mfululizo wa rekodi zetu huko nyuma, mwaliko wa kwanza tuliupata mwaka huo 89 na mwaka 1989, yes, na ulikuwa katika kanisa la Magomeni. Nakumbushwa ilikuwa ni katika kipindi cha sikukuu za vibanda kama ilivyokuwa hivi. Tuliitwa pale, sikuwepo, niseme sasa waliitwa wakahudumu kama kawaida katika uchanga ule, lakini tunashukuru Mungu ilikuwa ni katika process za ukuaji. So mwaliko wa kwanza wa kwaya hii ulipatikana mwaka huo huo 1989 ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni jijini Dar es Salaam.
Asante sana katibu wa kwaya ya Ubungo Hill. Kwa kweli njozi njema huonekana asubuhi. Mwaka huo huo, mwaka 1989, kwa hiyo Ubungo Hill wakapata mwaliko wa kwanza na wakamwimbia Bwana. Na hata leo sisi tumewalika hapa katika makambi ya mtaa wa Misufini, ni mwaka 2025. Msikilizaji, unaweza ukapiga hesabu, ni miaka kadhaa imepita, na hata leo tumeweza kualika. Ni hakika wanaendelea kumuinua Bwana katika huduma yao nzuri ya uimbaji. Na kabla tujaenda katika hali ya sasa ya kwaya ya Ubungo Hill, nilitamani basi tuweze kufahamu uongozi wa sasa katika kwaya hii ya Ubungo Hill. Na baada tu ya kutuambia uongozi wenu, basi mtatubariki mimi na msikilizaji kwa wimbo mmoja.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji pia wote wanaotufuatilia. Kwaya Ubungo Hill ni taasisi imara ambayo ipo inapatikana katika kanisa Sabato Ubungo jijini Dar es Salaam. Hello, na ina uongozi kama zilivyokuwa taasisi zingine imara duniani. Tuko na uongozi kuanzia ngazi ya mwenyekiti na mwenyekiti mwenza, lakini tuna katibu, ofisi ya makatibu tuko watatu, lakini tuna mkuu wa nidhamu, tuna mkuu wa mipango, tuna mkuu wa mavazi, lakini vile vile tuna mkuu wa mambo ya kiroho vile vile, lakini kuna mkuu wa mawasiliano pia, bila kusahau timu ya walimu ambao ni zaidi ya walimu 20. Kwa hiyo kwa kuwataja, niwataje kwa kifupi sana hawa viongozi kwa kuwatambulisha. Sijajua kama mtangazaji umependa waliopo hapa wajitambulishe moja moja au niwatambulishe mwenyewe.
Unaweza ukamtaja jina kisha akapunga mkono.
Asante. Tuna mwenyekiti mkuu wa kwaya hii anaitwa Simon Nicolao, hajafika hapa kwa sababu ya majukumu ya kikazi, lakini tuna mwenyekiti mwenza ajulikanaye kwa jina la Mr. Asa Tunguole kama makamu mwenyekiti. Awapungie mkono wana Biti za Mungu na watazamaji kwa ujumla. Huyo ni mwenyekiti msaidizi. Lakini katika ofisi ya makatibu tungali watatu. Wa kwanza anaitwa Joseph Komba, awapungie mkono. Mwingine ni Miriam Lilampise Shedrack, na mwingine ambaye ni katibu katika ofisi hiyo ni mimi hapa mwenyewe Mr. Jackson. Lakini pia tuna ofisi ya watu wa nidhamu. Hapo yupo Abdalla Joseph, apunge mkono. Lakini yupo Mama Judith Nicolao, apunge mkono. Asante sana. Lakini tuna mambo ya kiroho, Mama Minja, Eudora Minja, punge mkono. Asante sana. Tuna mkuu wa mavazi ajulikanaye kwa jina la Opa Sifuni. Asante sana. Tuna mkuu wa mipango. No. Hapo hapo kwenye mkuu wa mavazi yupo mwingine ambaye aitwaye Joakim Maganga. Asante sana. Lakini tuna mkuu wa mawasiliano, yuko mmoja tumesafiri naye katika safari hii ambaye ni Yohanes Mapigano, na mwenzake Mr. Daniel hajafika hapa kutokana na majukumu ya kikazi. Lakini vile vile tuna mkuu wa mipango. Mkuu wa mipango anaitwa Bwana Msafiri Simon Nicolao. Asante. Sambamba na hao tuna timu ya walimu, tuna walimu karibia 20, wengine wako nje ya nchi. Huko Marekani wapo walimu kama 4 5 hivi wa kwaya ya Ubungo.
Lakini kwa sasa tumesafiri na walimu wetu wafuatao. Mwalimu wa kwanza ni Yohanes Mapigano kama mwalimu mkuu. Asante. Mwalimu wa pili ni Joakim Mganga. Tuna mwalimu Tumaini Lwesa Mchina. Lakini pia tuna mwalimu Violet Amenya, bila kumsahau Eliada Misango Fletcher. Amina sana mama Eliada. Lakini pia tuna mwalimu mwingine Komba Joseph. Asante sana mwalimu Komba. Lakini tuna mwalimu mwingine pia ni miongoni mwa wakuu wa msafara huu, nitamtambulisha mwisho, lakini kwa sasa nimtambulishe kwa cheo cha walimu, anaitwa Mzee Thomas Mayani. Ni daktari pia. Asante sana. Na mwisho kabisa nipende kutambulisha uongozi ambao tumesafiri nao hapa katika mwaliko huu. Tuna mzee wa kwaya aitwaye Pius Lugomela ambaye kwa sasa yupo katika mwaliko wa kikanisa huko USA, lakini amemchagua mzee wa msafara ambao tuko naye hapa, lakini pia ni miongoni mwa timu ya wazee wa kanisa la Ubungo Hill ambaye anajulikana kwa jina la Dr. Thomas Mayani. Awapungie mkono kwa mara ya tena. Asante ndugu mtangazaji, nikomee hapo.
Asante sana, mnaweza mkatubariki kwa wimbo mmoja.
Neno la Mungu ni mwanga, huangaza kwenye giza, lamulika njia yangu hadi mwisho wa safari yangu.
Asante sana kwaya ya Ubungo Hill, hakika mna wimbo mtamu na mnaendelea kutubariki katika kipindi kizuri cha Tumwimbie Bwana. Na kama ndio kwanza tu naungana nasi kupitia SUA Media au katika TV, katika television yetu nyingine ya YouTube, ni kutaarifu tu ni kipindi cha Tumwimbie Bwana na tuko na kwaya Ubungo Hill. Na tumekwisha kufahamu viongozi wa kwaya hii ya Ubungo Hill. Nami nilitaka nishangae kwaya kama hii inawezaje kusafiri na isiwe na daktari. Lakini cha kushangaza ni kwamba wanaye daktari lakini pia ni mzee wa kanisa. Mungu aweze kukubariki sana. Na ninatamani sasa tuweze kufahamu mimi na wewe mtazamaji, kwaya hii kwa sasa ina idadi ya waimbaji wangapi? Kwa sababu walimu tu wako zaidi ya 20 na wengine wakiwa nje ya nchi. Na mnapotujibu kwa ufupi, unaweza kutuambia ukatupitisha kwa ufupi waimbaji hao kwa idadi, kwa namna wanavyoimba kwa sauti zao.
Halo, asante ndugu mtangazaji. Nimekuwa msemaji lakini ndo majukumu ya katibu hivyo. Currently kwaya ya kanisa la Ubungo ilikuwa kanisa la Adventista wa Sabato Ubungo, tuna jumla ya wanakwaya 84 waliopitishwa na baraza la kanisa la mwaka huu, na ndio wanakwaya ambao wamesajiliwa kwa mwaka huu. Unaweza ukatuona hapa idadi yetu ikawa haitimii 84, lakini ni kwa sababu ya majukumu mbalimbali ya kikazi ambayo wenzetu yamewabana huko waliko. Kiujumla wanakwaya wa kike wako 51, lakini wanakwaya wa kiume wako 33. Ukiona hapo idadi yao jumla itatengeneza wanakwaya 80 na ngapi? 84. Lakini katika hilo kundi la wanawake 31, wanawake 51, tuna sauti ya kwanza pekee 32. Kwa hiyo sauti ya kwanza tu peke yake wako 32, ikiwa ni sambamba na wanakwaya wa sauti ya pili wapatao 21. Kwa hiyo wanakwaya sauti ya pili tulionao ni 21 na sauti ya kwanza ni 32. Bila kusahau sauti ya tatu, tuko na wanakwaya wa sauti ya tatu ambao ni jinsia ya kiume. Sasa katika kundi la wale 33 kama nilivyotangulia kusema, wa sauti ya pili peke yake ni wanakwaya 12. Kwa hiyo tuna sauti ya tatu ama tena wanakwaya 12. Na mwisho kabisa ni sauti ya kiume ama bass ama sauti ya nne. Hao sauti ya nne tunao wanakwaya wasiopungua 19. Na ukichukua katika kundi hilo la 32, 21, 19 pamoja na 12, ukijumlisha vizuri kama utakuwa makini utapata ni jumla ya wanakwaya 84. Wonderfully, tumesafiri wanakwaya wasiopungua 35 mpaka 40, ikiwa ni pamoja na wale ambao wanaendelea kuungana nasi ambao walikuwa na majukumu ya mwabana mwanzo wa kambi, lakini wanaendelea kuungana nasi. Jumla wanakwaya 44 tutafunga hapa, na hao wengine waliobaki sasa ni wale ambao wamesafiri safari za kikazi, wako nje ya nchi kwa majukumu mbalimbali, na wengine ruhusa makazini zimekuwa mtihani kidogo. So jumla kwa yetu ina wanakwaya 84 na katika mgawanyiko huu ambao nimetangulia kuusema. Asante mtangazaji.
Asante sana katibu kwa kutupatia mgawanyo huu. Hakika Mungu awabariki sana. Nafahamu sio rahisi, hata wakati mwingine kwaya zinapoalikwa kushiriki katika ibada kama hivi mkahudhuria walau nusu ya wanakwaya. Hakika mnafanya kazi njema na Mungu awabariki. Nilipenda pia nifahamu hapa katika makambi ya mtaa wa Misufini kwa muda tumekuwa
Asante.
Asante sana. Hakika ukiangalia hata hapa tu katika kambi letu la Misufini tuko na kwaya mbalimbali, lakini staili yenu ya uimbaji hakika inaendelea kutubariki zaidi. Nilitamani pia niweze kufahamu namna gani mnavyogawa muda wenu. Nafahamu wakati mwingine mimi ninatamani kuimba, lakini kugawa majukumu yangu ya kikazi, lakini pia na kuja katika mazoezi ya kwaya inaweza ikawa ngumu kidogo. Lakini nyinyi waimbaji 89 mnawezaje kugawa muda wa mazoezi lakini pia na kazi?
Asante ndugu mtazamaji, mtangazaji. Kwa kweli muda wa mazoezi ni changamoto kidogo ukizingatia kwamba katika hii kwaya tuna majukumu mbalimbali. Wengine wanafanya kazi, wanatoka muda umeenda sana. Lakini kwa wastani kwa wiki tunafanya mazoezi Masaa 9. Jumapili tunafanya mazoezi kwa masaa 3. Jumanne tunafanya mazoezi kwa masaa 2. Alhamis tunafanya mazoezi masaa 2 ya jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 2, na Jumanne saa 12 mpaka saa 2. Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Na Jumamosi tunafanya mazoezi kwa masaa 2 kuanzia saa 8 mpaka saa 10, saa 8:30 mpaka saa 10:30. Kwa hiyo tumegawa muda wetu kulingana na upatikanaji wa watu, na tunahakikisha kwamba huo muda ambao tunakutana tunafanya mazoezi ambayo tunaamini kwamba yanakuwa na ubora wa kutufanya tuweze kujua na kujifunza zaidi na zaidi. Asante mtangazaji.
Asante sana. Nilifahamu mna ratiba ngumu sana ya kugawa muda kati ya mazoezi lakini na majukumu mengine ya kazi, lakini kumbe mmechagua ratiba njema ambayo haiwabani wote na mnafanya kazi ya Mungu na mnakuja katika mazoezi kujipanga kuhakikisha hata mnapopata mialiko basi mnaimba kwa uzuri na mnawabariki watu wengi zaidi. Lakini pia nilitamani kufahamu kuanzia mwaka 1989 mlipata mwaliko wa kwanza na hata leo mwaka 2025 tumewalika hapa katika makambi ya mtaa wa Misufini. Mnapopata mialiko namna hii, ni vitu gani hasa huwa mnajifunza na vinavyowa motivate kuendelea kushiriki katika kwaya yenu na uimbaji kwa ujumla?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwaya yetu kwanza ni kwaya Kiinjilisti. Ni kwaya ambayo tumeamua na tumedhamiria ya kwamba tutaifanya kazi ya Mungu kwa namna Mungu anavyotujalia afya, uzima pamoja na nafasi. Na kwa maana hiyo kila wakati tunapopata nafasi ya kusafiri kama hivi kuhudhuria makambi na mikutano mbalimbali, kitu cha kwanza tunachotamani kukipata kule ni kujifunza neno la Mungu, kumjua Mungu kwa undani zaidi. Litubadilishe namna ya mienendo yetu na mambo mbalimbali na mfumo mzima wa maisha. Lakini pia tunapohudhuria katika mialiko na maeneo mbalimbali, tunajifunza mambo mengi ambayo tunakutana nayo mahali pale ambayo huenda kwetu hatukuwa nayo. Kwa mfano, tunaangalia taratibu zao za ibada, ratiba zao wanazifanyaje. Kuna njia mpya za uinjilisti ambazo huenda kupitia mikutano hiyo zinafundishwa na hivyo zinatusaidia na kutujenga zaidi ili tunaporudi tuweze kuzitumia katika maisha yetu ya kila siku na katika shughuli zetu za kiuinjilisti. Lakini pia tunapoenda mahali hapo, tunapoelekea, kuna vitu vingi tunajifunza kupitia kwa wenyeji wetu. Tunajifunza utamaduni wao, namna wanavyoweza kushirikiana katika mambo mbalimbali ya Injili, katika kuifanya kazi ya Bwana, namna wanavyoonyesha ukarimu wao. Ni vitu vingi ambavyo huwa vinatuvutia. Tamaduni zao ambazo wakati mwingine zinakuwa tofauti na kule tulipo. Kwa yale mengi ambayo ni mazuri tunayaiga nasi tunaenda kuyatumia huko kwetu tunaporudi. Lakini pia sambamba na hayo, tunapotembelea maeneo mbalimbali ambao ni nje na kwetu, mara nyingi huwa tunajifunza mambo mapya kulingana na mazingira tuliyotembelea. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo tukitembelea kuna mbuga za wanyama, tutaenda angalau tujifunze uumbaji wa Mungu. Kama kuna sehemu kuna milima yenye maporomoko ya maji, kama kuna sehemu kuna uoto wa asili, kama kuna sehemu kuna bahari au misitu, huwa tunapenda kwenda kuzitembelea ili tujifunze zaidi kuhusiana na uumbaji wa Mungu na namna Mungu anavyojidhihirisha kupitia viumbe vya asili. Lakini sambamba na hayo, tunapotembelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu, wakati mwingine tutembelea mikoa ambayo ina taasisi zetu za kanisa, na hivyo huwa tunatamani kwenda kujifunza ni namna gani taasisi huwa zinafanya kazi katika na mchango yao katika kueneza Injili hapa kwetu nchini na nje ya nchi. Kwa mfano, tulipotembelea katika mkoa wa Arusha, tulienda kutembelea katika shirika lile la ADRA. Tukajifunza mambo mengi namna gani ambavyo limejikita katika kuifanya kazi ya Mungu, hasa katika kuwasaidia watu wanaokumbana na majanga na maafa na kusaidia watu maskini na watu wanaopitia changamoto mbalimbali. Ikatusaidia kujifunza mbinu za namna tunavyoweza kuwatambua na kuwasaidia wahitaji wanaotuzunguka katika maeneo yetu. Lakini sambamba na hayo, tulipotembelea katika mkoa wa Iringa, eneo la Mafinga, tulitembelea Kibidula ambalo ni taasisi ya uchapishaji. Tuliona namna gani wanachapa machapisho mbalimbali, vitabu na vijizuu, na kwa namna gani wanafanya kazi hii kwa uaminifu kusambaza ujumbe kwa ulimwengu. Lakini hapa Morogoro tunatamani tutatembelea katika eneo letu la Ufunuo Publishing House. Tumeambiwa kiwanda chetu cha uchapishaji kipo mahali hapa Ufunuo. Hivyo katika mipango yetu tutakitembelea na tutajifunza mengi kuona jinsi vitabu mbalimbali, machapisho mbalimbali yanavyochapishwa na namna gani tunaweza tukalinki nao katika kuhakikisha tunapata machapisho hayo katika kusambaza ujumbe kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo hayo ni machache kati ya mengi ambayo huwa tunajifunza kwako ndugu mtangazaji.
Asante sana. Ninajifunza kwamba unapopata fursa uitumie vizuri. Hakika Ubungo Hill mnatumia fursa vizuri pindi mnapopata mialiko namna hii. Nami tu niwafahamishe hapa katika mtaa wa Misufini tupo katika safu za milima ya Uluguru. Na milima hii ni milima ambayo imekaa kimikakati katika masuala mazima ya kiuinjilisti. Kwa hivyo mtapopata nafasi pia mnaweza mkapata nafasi ya kutalii na kuona nini hasa kilichojificha nyuma ya milima hii ya Uluguru. Na nilitamani pia kufahamu katika kipindi chote hiki kuanzia mwaka 1989 mpaka leo mwaka 2025, wimbo gani pendwa zaidi ambao nyinyi kama kwaya Ubungo Hill mnafahamu huu ni wimbo pendwa, lakini pia na wasikilizaji au watazamaji wa video zenu mnapozirusha pale YouTube na mitandao yenu ya kijamii, wimbo upi sana umekuwa na mvuto kwa wasikilizaji na watazamaji wenu?
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi tuna nyimbo nyingi sana ambazo zinapendwa na napata wakati mgumu sana kuchagua wimbo mmoja. Ila kwa sababu umeniomba nitaje mmoja, Kamwe Siwezi unapendwa sana na watu wanaopenda nyimbo za Injili, hasa kwa namna ambavyo tunaimba nyimbo sisi kwaya Ubungo Hill. Ziko nyingi, lakini kwa sababu nimeomba nitaje mmoja ni Kamwe Siwezi. Asante sana.
Naam, ikiwa unaendelea kutufuatilia kipindi hewani ni Tumwimbie Bwana, kwa iliyoko ambayo unaitizama hapo mpendwa wa mtazamaji ni kwaya Ubungo Hill ambayo inakujia kutokea hapa mkoani Morogoro, makambi ya mtaa wa Misufini kwa mwaka 2025. Naam, tunatamani kujua pia malengo ya kwaya hii kwenye uinjilisti. Mna malengo gani katika uinjilisti kwa mwaka huu, lakini pia huenda kwa miaka mingine mlikuwa na malengo hayo mnayatimiza na mnaendelea kuyatimiza? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo kwaya zingine zina malengo, tunayo malengo mengi sana, lakini kwa ufupi tunaweza tukaya grupu kwenye makundi mawili makubwa. Tunayo malengo ya kiuimbaji kama kwaya na tunayo malengo ya kiinjilisti, kwa sababu as a choir lengo kubwa pia ni uinjilisti. Kwa upande wa uimbaji, lengo la kwanza tunatamani sana kuwapatia wanakwaya uwezo wa kuwa na uwezo wa kusoma music sheet. Nadhani mnaweza mkanielewa namna ya kusoma mziki ambao umeandikwa kwenye karatasi na kufasiri kwenye sauti na namna ambayo unaweza ukauimbika kwa audience. Tunao walimu ambao wana uwezo mkubwa wa kusoma music sheet, hizo staff notations, na asilimia kubwa ni wanaume, na tunayo asilimia ndogo kidogo kwa upande wa wanawake, lakini tunatamani sana as a choir tuwe na asilimia 80 ya wanakwaya wana uwezo wa kusoma music sheet, na hii itawasaidia sana walimu kwenye kufundisha nyimbo, maana kila mwanakwaya atakuwa na uwezo wa kutafsiri sauti yake na kuimba vizuri bila maelekezo ya karibu sana ya mwalimu. Kwa hiyo huenda itakuwa shiti zinagawiwa na baadaye tunakuja kufinalize na kuimba bila shida. Lengo lingine kwa upande wa uimbaji ni kuwajengea wanakwaya uwezo wa kuimba vizuri. Tunaimba vizuri, lakini tunatamani kuimba vizuri zaidi na kwenda mbali. So tunatamani as an individual kila mwanakwaya awe na uwezo binafsi wa kuziimba nyimbo zote vizuri sana na kwa ufasaha, kwa noti sahihi kama ambavyo umeandikwa. Lakini as a choir tunatamani kufika mbali.
Tumekuwa tukiimba most of the time asilimia zaidi ya 90 tukiimba a cappella, lakini tunatamani kuanza kuenda na namna ambavyo teknolojia inaenda na dunia inavyobadilika. Tunatamani kuimba live tukiwa tunatumia piano, na we are very lucky as a choir na kanisa tuna system nzuri sana ya mziki ambayo inakuja kutoka China, ni brand new ikiwemo piano. So tutegemee mkituona tukiwa tunaimba pia na baadhi ya vyombo vya mziki. Hayo ni malengo kwa ufupi kwa upande wa uimbaji. Kwa upande wa uinjilisti, lengo kubwa la kwanza ni kuongoa roho. Sisi ni kwaya ya uinjilisti, kwa hiyo lengo letu ni kupeleka injili kwa njia ya nyimbo na kuwagusa watu wengi na kuongoa roho. Na tumepata shuhuda nyingi sana sana, watu wameweza kuongolewa kwa kusikiliza nyimbo zetu, na hii inatutia moyo sana kwa sababu ni mission ambayo Kristo alitupatia kwa ajili ya kuipeleka ulimwenguni. Lengo lingine kwa upande wa uinjilisti ni kuimba nyimbo za kugusa mioyo ya watu na sio kuburudisha. As a choir nadhani tuko tofauti, wenzangu wamejaribu kueleza. We are not singing to entertain. Tunaimba kugusa mioyo na lengo ni unapoguswa umfikirie Kristo. We have never been competing. Hatujawahi kuimba kwa namna ya kushindana na kwaya yoyote, na hata tunapoalikwa sehemu nyingi sana hatuonyeshi namna yoyote ya kuimba kama kushindana ama kuentertain watu, kuburudisha watu. No. Our mission ni uinjilisti, tunaimba kwa ajili ya kugusa watu. Kwa hiyo hata makanisa wanayotualika kwenye makambi na mikutano mbalimbali, huwa tunakuwa clear sana kwamba sisi tunaimba kwa ajili ya kugusa mioyo ya watu ili wakapate kusogea karibu na msalaba wa Kristo. Kama mnatualika ili mcheze sana kwenye hayo makambi, then you are probably mnaalika kwaya ambayo haitakuwa haiko sahihi. Kwa hiyo kwaya Ubungo always imekuwa na malengo ya kuimba mziki wa kumsogeza msikilizaji karibu na msalaba wa Kristo. Lakini lengo letu kama vile kwaya zingine ni kutoa album. Tumekuwa kimya kwa muda mrefu, tumekuwa na album, tuna nyimbo zetu YouTube. Ukiandika Ubungo Hill SDA Choir kwenye YouTube utatupata. Tunazo nyimbo mamia, lakini zilizoko YouTube ni chache sana. Kwa hiyo tumekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini mwaka huu tutatoa album. Nasemaje jamani? Mwaka hautaisha, tutatoa album ya nyimbo nzuri nzuri sana, hutatamani kuacha kuzisikiliza. Na pia mwaka kabla hujaisha, Mungu akitusaidia, tutarekodi video na tutakuwa na video ambazo ni very recent kutoka kwenye kwaya ya kanisa la Ubungo. Hayo ni malengo ya kwaya ya kanisa la Ubungo kwa ufupi. Asante.
Naam, tunashukuru sana na tunaamini ameweza kujibu maswali kwa uzuri kabisa, lakini jambo tu moja la mwisho tunatamani kujua, katika hizo albamu ambazo umesema ni albamu ngapi ambazo mpaka sasa mnazo, na je, mpo katika mitandao ya kijamii kwa jina moja, amini kwa YouTube tu ama kuna mitandao mingine ya kijamii?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante ndugu mtangazaji. Mpaka sasa kama ambavyo mzee wa kanisa kaongea, kwaya yetu ni kwaya ya kiinjilisti na nyimbo zetu ni nyimbo ambazo zinatengenezwa kwa usanifu mkubwa. Kwa mpaka sasa tuna audio 6 na video au santuri mjongeo 4. Kwa nini bado tunazo 6 na 4? Ni kwa sababu nyimbo zetu zinatengenezwa kwa umakini sana, na nyimbo za aina hii tunazoziimba zinahitaji uwezo mkubwa katika utengenezaji. Hivyo tunaenda kwa umakini ili kufikia lengo letu ambalo ni kuongoa roho. Asante ndugu mtangazaji. Swali lingine umeuliza, tunapatikanaje? Upatikanaji wetu ukiingia YouTube kwa kupitia jina la kwaya Ubungo Hill SDA Choir utatupata, lakini pia tuko kwenye Instagram, pia hapo utatupata. Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana, tunaelekea mwishoni kabisa. Tunatamani sasa mtazamaji na msikilizaji popote pale alipo anatamani huenda kupata mawasiliano, huenda wakati fulani anatamani kuwasiliana na nyie, lakini pengine kuna mtu anatamani kujua mengi zaidi kuhusiana na nyie. Je, tunaweza kuwapataje?
Asante ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine tena tuwakumbushe watazamaji wetu namna wanavyoweza kuipata kwaya ya Kanisa la Adventista wa Sabato Ubungo. Kijiografia inapatikana katika mkoa ama jiji la Dar es Salaam katika eneo au wilaya ya Ubungo, lakini mtaa wa Riverside. Ukifika Ubungo Riverside, Mandela Road pale, ukiuliza tu kanisa la Adventista Sabato Ubungo utafika na utaikuta pale kwaya ya Adventista Sabato Ubungo. Lakini postal address PO Box ama SLP 72 75 7 Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi, unaweza ukatufata kwenye kurasa zetu za mtandao wa kijamii ikiwepo Instagram pamoja na YouTube kupitia jina la Ubungo Hill SDA Choir, utatupata pale. Lakini kwa namba ambazo unaweza ukatupata ni ikiwemo namba ya mwenyekiti pamoja na katibu. Kwa kuzitaja kwa haraka haraka, namba ya katibu ni 0740 08 83 99, lakini na 0769 23 33 21, 0769 23 33 21. Asante sana.
Na mtazamaji wa Chagua Ukweli TV pamoja na SWSD Church Media, tunakushukuru kwa kuwa nasi tangu mianzo, na nyuma yetu kama unavyoiona ni kwaya ya Ubungo Hill ambayo imetujia katika kambi hili la mtaa wa Misufini 2025.
Naam, dada Elemaeli, ya kwaya hii nimefahamu hata nilipokuwa nasoma shule ya sekondari form 4 mpaka form 5 na form 6 nilikuwa ninaimba wimbo wa Kwake Yesu. Kumbe ulikuwa ni wimbo wa Ubungo Hill na nilikuwa ninaona niko vizuri sana.
Na imani na wewe ulikuwa kati ya wale ambao walikuwa enzi hizo hajazaliwa.
Kweli kabisa.
Asante. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha mpenzi mtazamaji, na sasa tunaelekea tamati. Tunapoelekea tamati, tutaenda kuomba. Mara baada ya ombi, tunatambua mpaka sasa ziko nyimbo nyingi ambazo zimetungwa na ziko tungo nyingi sana, lakini tunatamani wimbo wa mwisho kabisa watuimbie wimbo ambao wameweza kutunga kwa mara ya mwisho kabisa, yani wimbo wa mwisho kutungwa. Tutakwenda kuomba kisha tutakuacha na wimbo huo ambao utakupatia tafakari usiku wa leo katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Magoti tupatie ombi.
Na mtuombe. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hata tunapokwenda kutamatisha. Mungu wa mbinguni, hakika umetufundisha kuwa wainjilisti kupitia kwaya hii ya Ubungo Hill. Na Mungu wa mbinguni, wanapoendelea kukutumikia Baba, endelea kuwabariki wao pamoja na familia zao. Lakini Mungu wa mbinguni, kupitia kwaya hii uongoze siku moja tukutane mbinguni tukaimbe pamoja. Twajikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nawaambia kweli ya kwamba wawili wakutanikapo na kuomba neno lolote watapewa na Baba wa mbingu, watapewa. Atawapa, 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 atawapa waombalo.